Takatifu ambayo ni urithi wa Mungu. Mungu sasa amelihamishia kwenye madhabahu yake mwenyewe. Anawajibika kuwazingira yeye mwenyewe, anawajibika kuwaonyesha ulinzi wao ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yeye mwenyewe Mungu atalitenda hilo, wala usimsaidie, anajua yeye. Wajibu wako na mimi ni kufanyaje? Ni kushukuru kwamba ameshatenda. Mwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Baba, asante kwa ajili ya taifa ambalo ni takatifu, taifa ambalo ni urithi wako. Tunakubariki, tunakutukuza, umeyatenda haya kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya taifa takatifu ambalo ni urithi wako. Barikiwe kwa ajili ya viongozi wake, asante kwa ajili ya watu wake. Baba, utawalinda wewe mwenyewe, utawapa hekima mwenyewe, utaendelea kuwatunza wewe, utaendelea kuwabariki wewe, utaendelea kuwainua wewe. Baba, tunakushangilia, ni wewe uliyatenda haya kwa imani yako. Iwe Mungu Bwana. Yes. Basi kabla maharusi hawajakaa, naomba wimbo mzuri kabisa wa kuwakaribisha, maana ni agano kubwa kabisa hili. Naona tumetembelewa na makuhani kutoka mlima wa Neema Kubwa hapa. Lete mziki mzuri tuwakaribishe maharusi bwana.
Mungu Baba nakupenda,
Maana Mungu huketi juu ya sifa. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa shida niliyoingia nayo ndani sitoki nayo, lazima. Mwambie Mungu hivyo. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Shida tulizoingia nazo ndani hatutoki nazo, kila mmoja kwa shida yake. Baba, nasikia kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha. Baba, tunapiga makofi ya shangwe na kubariki Baba kwa uwepo wako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Tunakushukuru kwa kuwa upo katikati yetu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa agano la leo maana yake ni wewe Mungu Baba ambaye unaingia agano maalum na kanisa lako kwa ajili ya kutustarehesha pande zote. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia leo tumeanza rasmi ibada ya kustareheshwa na wewe kwenye levo ya familia, agano la kichwa na kanisa, kazi, mashamba, migodi, biashara mbalimbali, maisha yote kuanzia sasa hivi tutastareheshwa na wewe. Asante kwa kuwa umeijenga madhabahu yako ili wewe uweze kumiliki kila kitu ambacho kilikuwa kinamilikiwa na kerubi au waliotuma. Barikiwe, tukuzwe, kwa kuwa sasa unaonekana kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki, kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa, unaonekana wewe ndani ya wadudu, wanyama, ndege, miti na mimea, kila mahali kaskazini. Asante kwa kuwa utaonekana wewe mwenyewe hata katika ibada hii utatufundisha wewe mwenyewe, utatuhekimisha wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa haya yote uliyoyatenda. Damu yako imekuwa kubwa kabisa. Sasa sema Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa ya neno. Niko tayari kupokea neno ambalo umeniandalia kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekwisha kuwa hivyo. Naomba uketi. Nina somo fupi ambalo nimeanza nalo tangu asubuhi alfajiri na mapema, ili hata wale wanaokwenda mjini waweze kupata picha ya kitu ambacho Mungu anakifanya leo kwa ajili yetu. Somo lenyewe linaitwa madhabahu.